Miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria kwamba mwalimu wa Yanga baada ya kuona kwamba plani ya kufanya mashambulizi imeshindikana, sasa the only plan ni angalau kupata pointi moja. Kwa hiyo at the end of the day, kama kutakuwa na uwiano kati ya makocha wawili, kocha wa Simba na kocha wa Yanga, it's obvious kocha Yanga amefanikiwa kwa sababu lengo lake lilikuwa ni at least apate pointi moja, wakati Simba ukiangalia maandalizi na timu ilivyokuwa na namna ya mpira walivyokuwa wanacheza, plan A kwao ilikuwa ni kushinda, plan B ilikuwa ni kushinda na hata plan C ilikuwa ni kushinda. Kwa hiyo it's obvious katika uwiano hapana shaka Simba walikuwa wako vizuri kwenye umiliki wa mpira kutengeneza nafasi, lakini Yanga wamefanikiwa kutokana na determination. Angalia namna ambavyo goalkeeper Beno Kakolanya, namna ambavyo alikuwa leo anajitoa katika maeneo ambayo ilikuwa ni vigumu kwenda kujitoa, lakini alikuwa anakwenda kugusa mpira na anafanikiwa kwa sababu malengo yake ni kufanya mpira usimfikie kwa yule mmalizaji au kuzuia mpira usiingie nyavuni, kitu ambacho kimepelekea timu yake kuweza kupata pointi moja katika mechi ya leo.
Naam, Simba walikuwa wanazungumzia pia falsafa ya kuwa na kocha mpya, na tumeangalia mechi za wakitoka katika mechi mbalimbali kutoka Dar es Salaam na kurejea hapa. Katika falsafa za kocha huyo kumeonekana mabadiliko yoyote ambayo Simba wameweza kuyaonyesha leo hii?
Au ukiangalia kimsingi katika mechi ya leo Simba wamecheza mpira mmoja mkubwa, mpira wa juu sana. Kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo kocha timu alikuwa ameipanga, alijua kwa moja kwa moja Yanga watakuja kuingia wakiwa wengi sehemu katikati. Zile swala tulikuwa tushalizungumza. Alichokifanya yeye akaongeza ubunifu sehemu katikati. Anakwenda kuwapanga midfielder wawili, Mkude na Chama, watu ambao wana kabla mbili za tofauti. Mkude ni mzuri kwenye kuzuia mipira, kwenye kushambulia, lakini Chama ni mzuri kwenye kudrive.
Nzuri kwenye ataki.
Na ukiangalia katika mechi ya leo hii mtu ambaye alikuwa anaisumbua ngome ya Yanga alikuwa ni Chama, kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kukaa na mpira na kupenetrate katika mazingira ambayo katika hali ya kawaida ulikuwa huwezi kufahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa imejaa mbinu, ni watu ambao walikuwa wamesomana, na ukiangalia hata Simba mashambulizi yao kwa upande mkubwa sana walikuwa wanapitia kwenye flanks, lakini kitu pekee ambacho Yanga kimekuja kuwasaidia ni ile hali ya kujua kwamba waliingia katika ile kwenda kuzuia. Yanga ukiangalia mechi yao ya kwanza, ya pili mpaka mechi ya nne, watu ambao walikuwa wanaanza na pesi kubwa, walikuwa wanashambulia, kitu ambacho leo kimekwenda kinyume. Wakaingia wakaweka beki wa tano, beki wa nne, viungo watano mbele, wakamwacha mtu mmoja na wakawa wanasubiria mipira ya counter attack waweze kushambulia. Kwa hiyo ile discipline ya kuweza kulinda, sababu ni mechi ambayo ilikuwa imekaa ni ya upande mmoja. Kwa hiyo ile tu hali ya kuweza kumaintain, ya kuweza yani kuweza kuvumilia kwa dakika 90 pasipo kuweza concentration, hata kama kuna makosa ambayo walikuwa wameyafanya, walikuwa ni wepesi kuweza kurecover na kuweza kuyatoa. Kwa hiyo ukiangalia kocha wa Simba alifanikiwa kwa lengo la kumiliki mpira na kuweza kumiliki ile pesi na kutengeneza mashambulizi, lakini sema ambao wakawa hawajafanikiwa, walikosa mbinu mbadala ya kuweza kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia aina ya mashambulizi yao yote yalikuwa mashambulizi yalikuwa yanafanana. Itakiwa sasa kama wangeweza kungamua, watakiwa wabadilishe mbinu sasa kuhakikisha kwamba wanaanza kupiga mbali au kuanza kuwatanua Yanga sehemu katikati, kwa sababu Yanga walikuwa wapande. Kwa angalia mtu kama Keke Pinondani tumezoea kumuona ni mtu ambaye anakuwa anaanzisha mashambulizi, lakini leo alikuwa havuki katikati ya uwanja. Dante alikuwa abakia nyuma. Una mtu kama nani yule Abdalla Shaibu Ninja alikuwa abakia.
Abdarahim.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa ukiangalia Yanga waliingia kuja kuzuia pressure ya Simba, Simba waliingia kuja kushambulia, lakini mwisho wa siku utakuja kuona kwamba matokeo yamekuwa ni pointi 1-1. Ingawa ukiangalia katika hali ya kawaida Simba ampoteza pointi 2, sababu alikuwa na kesi ya kuweza kushinda, amemiliki, ametengeneza nafasi na Yanga ampata pointi 1, kile ambacho kimekwenda kama vile haikuwa fair kwa upande mwingine.
Naam, kuna vitu ambavyo nafahamu kabisa kwamba baadaye tutataka tuvisikie na kuelewa kutoka kwa mashabiki wetu ambao wako maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Wachambuzi wanafanya vitu vyao, lakini pia najua mtapata taarifa kutoka katika uwanja wa Taifa nini ambacho kimejitokeza. Wengi walikuwa na matarajio yao. Kuna mashabiki wa Yanga walikuwa na matarajio ya kwao, lakini mashabiki wa Simba nao walikuwa na matarajio ya kwao. Lakini kama ambavyo tumeweza kuongea na wachambuzi wakiweza kufafanua yale ambayo wameyaona, kuna vitu ambavyo bila shaka hata nyie mtakuwa mnavyo kwenu. Na wakati tuko katika dakika 500 za kipindi cha kwanza tuligusia gusia highlight za yale matukio muhimu ambayo yamejitokeza katika mchezo huo. Wakati Salamba anazungumzia kuhusiana na kocha wa Simba, Ali ulikuwa unataka cha kuongeza, lakini vile vile utuonyeshe yale yaliyoko huko.
Ya, kuna mapungufu ambayo yameonekana katika sehemu zote mbili. Kuna mapungufu ya namna ya kushambulia kwenye Simba, kwenye kikosi cha Simba, tactically ni mapungufu ya maelekezo ya kiufundi, lakini pia kuna mapungufu ya namna ya kujilinda. Ingawa matokeo yalikuwa ni sare 0-0, lakini bado kuna weakness zimeanza kuonekana. Nimeangalia style of play, aina ya mipira ambayo walikuwa Simba wanaenda kucheza, mipira ile ya kona. Kona zote ambazo zilikuwa zinatokea upande ule kule ambao walikuwa wanapiga cheza kichuya, mwalimu alikuwa ameelekeza kupiga kona fupi. Kwa hiyo walikuwa wanaanza kona fupi na walikuwa wanapiga Staili hiyo hiyo hawakubadilisha, ingawa haikufanikiwa, yani haikuwork out, kwa sababu kuna wakati walikuwa wanafanya hivyo Shiza Kichuya, kwa sababu ni mtu ambaye ana mguu wa kushoto, kwa hiyo alipokuwa akianza anawekewa, anaweza kukevu, possibility ya kufunga far post ilikuwa ni kubwa.
Moja. Kev.
Leo nimeona kona zote ambazo walizopiga walikuwa wanapiga kwa staili hiyo hiyo na hazikufanikiwa na wakubadilisha staili zile kona ambazo zilikuwa zinapigwa upande ule kule kwa upande wa Simba kwenye kuataka, lakini pia kwa upande wa kujilinda nimeona pia Yanga pamoja na kwamba walikuwa wanajua, yani sijui kama walikuwa wanasoma kwamba anakwenda kupiga Shiza Kichuya, kuna midfielder pale anakwenda kwa ajili ya kumsupport kupiga 1-2, lakini Yanga walikuwa wanapeleka mtu mmoja. Wakati katika hali ya kawaida wanapokwenda kule wawili na mkijua kwamba wanapiga kona watu wawili, it's obvious lazima watu waende pia wawili, kwa sababu unamzuia yule ambaye anapewa mpira, lakini pia unamzuia yule Shiza Kichuya ambaye ni hatari kwa mguu wake wa kushoto.
Anapiga.
Kwa hiyo ni moja kati ya weakness ambazo zimeonekana katika set pieces ambazo almost zote wamekuwa wakizifanya hivyo, na Simba ni moja kati ya vitu ambavyo kwa sababu baada ya kushindikana kuweza kupata goli kwa njia ya movement ya kawaida ya mpira, set pieces kama hizo kona au zile fouls ambazo zilikuwa zinatokea pale, ilikuwa ni option B ambayo angeweza kuitumia na kuweza kupata magoli katika mechi kama leo ambayo of course katika movement za kawaida ilionekana kushindikana.
Ya, wakati wa mapumziko tulienda kwa haraka haraka, lakini katika matukio ambayo yalikuwa yanatokea leo hii, labda tukianza na ile tukio ambalo tulikuwa tunasema kwanza ni offside ambalo ulikuwa mnaanza kulitolea ufafanuzi na tukaondoka. Ilikuwa ni offside sahihi kwa michoro hiyo, na labda kwa sheria zenyewe inaonekana tukio hili liko vipi kwa uelezo?
Sasa of course baada ya kulipitia ni kwamba katika football kwenye sheria ambayo huwa inakinzana, ambayo ni controversial, ni sheria ambayo bado tafsiri yake haiko moja kwa moja na watu wengi waga inawachanganya, ni sheria ya offside. Hapa katika tafsiri ya sheria, mtu akiwa katika offside position wakati mpira unapigwa, of course huwa anatafsiriwa kama yuko offside, kwa sababu mpira ukienda yeye ananufaika na ule mpira ambao umemkuta katika offside position.
Na mpira
Lakini sheria pia katika tafsiri ya sheria bado inaelezea iwapo kama kutokuwa na back pass. Back pass, yani mimi ambaye ndio ninajilinda nikapiga mpira golini kwangu na ukamkuta yule mtu yupo katika offside position akatumia hiyo nafasi kuweza kufunga, haitafsiriwi kama ananufaika na nafasi hiyo, kwa sababu mimi sio timu yangu, ni opponent wangu, ni opponent, ni mpinzani wangu.
back pass. Mtu ambaye ameshazidi kama ni offside na mpira wa
Kwa hiyo mimi kupiga golini kwangu ikamkuta yule anafunga na inakuwa sio offside.
yeah.
Kwa hiyo kwa hapa jinsi ilivyokuwa, huu mpira unavyoonekana kwamba
Yes. Tayari.
ulimgusa beki, kwa sababu kwenye kupiga wenyewe back pass ulimgusa beki wa huyu hapo ambaye alikuwa anaokoa huo mpira. Kwa hiyo katika wakati mpira unapigwa ule mara ya kwanza alikuwa katika offside position, lakini kwa sababu ulimgusa beki wa Yanga, tafsiri inabadilika. Sasa tafsiri huwa mwamuzi anatafsiriwa kutafsiri kwamba it was it deliberate au not deliberate. Kama ni deliberate ndio huwa inakuwa sio offside,
Yeah.
Sio offside.
lakini kama ni bahati mbaya huwa mwamuzi anaweza kutafsiri otherwise.
Bahati mbaya tunasema ina kama ni offside.
Kwa hiyo hiyo tafsiri iliyoko hapo ni kwamba mwamuzi alipotafsiri alitafsiri kwamba ni deliberate. Kama ni deliberate ndio huwa inakuwa offside, lakini kama sio deliberate, ni accidental, ni bahati mbaya, huwa mwamuzi anaweza kutafsiri otherwise. Kwa hiyo ni moja kati ya controversy iliyopo. Kwa hiyo ikamkuta akapiga hiyo Kagere, kwa hiyo baadaye Okwi akaenda kufunga hilo goli. Kwa hiyo tafsiri yake waga iko hivyo, either deliberate au sio deliberate, kwamba nikipiga pasi mimi kwa goalkeeper wangu, inategemea na tafsiri ya mwamuzi
Kwa hiyo inategemeana sana na utashi na mwamuzi kwamba ile tukio wakati natokea ule mpira alikuwa amekusudia kuupiga kwa golikipa, kwa maana kama ni ya pasi au imetokea kwa bahati mbaya.
au hajakusudi.
Kwa hiyo haya yote maamuzi anakuwa nayo mwamuzi, ndio anaweza kaenda akajaji. Lakini katika kwa hali ukiangalia kwa haraka haraka utagundua kwamba ule mpira ulikuwa umeulishwa na beki. Kwa hiyo ukaenda kuvunja
Ni Shahibu huyo.
Shaibu alikuwa
ule mtego wa offside, na mtu ambaye akaenda kupiga mpira naona alikuwa yupo kwenye sehemu ya mchezo, kwamba ameenda kupokea mpira ambao ulikuwa unakwenda kwa kipa ambao umpigwa na beki wake. Kwa hiyo inakuwa sio offside na inakuwa ni goli halali.
Okay. Naam, bado matukio yalikuwa ni mengi. Tuanze kuyapitia wakati tunasubiri matukio mengine na pia kuwasikia makocha wamezungumza nini baada ya mchezo. Tulianza na hilo tukio na tukawa tunaelekea kwenye tukio la Yanga walipata nafasi ya kufunga goli. Tukio la Yanga kufunga goli juu kabisa.
Shimbi, yeah.
Naam.
Shimbi.
Ile hii kwa ya Michael ile ya kwanza hii,
The same, yeah.
Yeah.
lakini ya second half ni hii hapa ambayo of course alikuwa ni Papy Kabamba Tshishimbi ambaye alikosa utulivu, kwa sababu pale ni sehemu ambayo alitakiwa kuwa ameconcentrate na angekuwa ni finisher, angekuwa ana possess character za mtu ambaye ni mmaliziaji. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya nafasi ambazo kwa sababu alikuwa hakuwa na pressure yote na alikuwa hajakabwa na mtu yote kama unavyoona hapo, na idadi pia ya wachezaji, kwa mfano idadi ya wachezaji ikianza Idadi ya wachezaji wa Yanga ukianza kuhesabu walioko pale, of course walikuwa yeye mwenyewe Shishimbi mwenyewe ambaye alikuwa Shishimbi mwenyewe, alikuwepo Shishimbi hapa
Rangi. Kala. Yeah.
alikuwepo Shishimbi, of course this ya walikuwa wako mbali kwa ajili ya kumsupport.
Distance yao ilikuwa iko mbali sana.
Kwa hiyo hakuwa na option nyingine, yeye ndio alikuwa mtu wa mwisho ambaye alitakiwa kwenda kumaliza, kwa sababu hakukuwa na assistant mwingine yoyote kwamba kuweza kumsaidia.
Lakini pia ukiangalia ni nafasi ambayo Yanga wametengeneza nafasi mbili, lakini nafasi zote mbili zimetengenezwa na watu ambao walikuwa sio wafungaji.
Lakini pia sio wamaliziaji.
Lakini kitu kingine ukiangalia wakati mwingi wa mchezo Yanga walikuwa wanakaba. Yaani walikuwa wanakaba, kwa walikuwa wanapata mashambulizi ya counter attack. Na kama nilivyosema mara kwanza, kama mtu akiwa anakaba sana, akiwa ana pesi kubwa ya kukaba, maana yake hata ule utulivu wa akili unakwenda unapungua. Kwa hiyo Shishimbi alikuwa ametoka mbali na mpira. Kwa hiyo distance ambayo amekimbia, kadri hawezi kusogea mbele, maana yake utulivu wake unakwenda kupotea. Lakini wakati huo akiwa anakabwa na watu wanne, ndio umuhimu wa kwamba beki hata kama utakuwa umeachwa, kile kitendo cha kumfukuza mshambuliaji au mtu ambaye anakwenda kufunga, maana yake unakwenda kupunguza concentration kuliko kama ungeamua kumwacha peke yake, maana yake unamuongezea wigo kutulia na anaweza kuchagua. Lakini kwa sababu ukiangalia distance ambayo alikuwepo yeye na mtu ambaye alikuwa beki wa Simba alikuwa na mkaba, walikuwa ni 50-50. Kile ambacho kikapelekea aweze kuamua kupiga kwa haraka.
Lakini kwa mazoea halisi, mazoea tuliokuwa nayo kwa Shishimbi, eneo lote kuanzia hapo mchezaji namba 4 alipo, eneo kuanzia hapo mpaka huku Shishimbi huwa anapiga mashuti yaliyonyooka kwenda golini.
Ingawa hapa pia utatakiwa umsifie Shishimbi kwa sababu ukiangalia movement yake unajua pasi ilikuwa imekwenda huku pasi, lakini yeye akafuata principles za ushambuliaji.
Ametoka mbali sana.
Pasi ikienda kulia, wewe mshambuliaji nenda the opposite direction, nenda kushoto. Pasi ikienda kushoto, wewe nenda the opposite side, nenda upande wa kulia. Kwa hiyo yeye akaenda clear direction.
Mkimbio wake.
Kwa hiyo akienda direction ambayo ilikuwa ni sahihi, ambayo at the end of the day akakuja kupata hiyo nafasi ambayo finishing ndio kitu pekee ambacho kilichomshinda. Kama angekuwa ni striker ambaye ni mmaliziaji, let's say angekuwa striker yote ambaye ni ana character za kumalizia. Hii ni moja kati ya nafasi ambazo katika mechi ya leo ingeweza kumfanya kwa sababu alikuwa akabakia na nafasi kubwa na beki hakuwa katika nafasi ya kuweza kumzuia.
Zingeweza kutoa bao.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo of course alikimbia vizuri, lakini kwenye finishing ilikuwa ndio changamoto. Lakini pia defense ya Simba ilikuwa muda wote akili ilikuwa iko mbele kwenye kushambulia, kitu ambacho kikapelekea kuweza kuwa na weakness na kupata nafasi hiyo ambayo Shishimbi hakufanikiwa kuitumia.
Walikuwa kwa aggressive sana.
Naam, ukiondoa tukio hilo kuna tukio gani lingine ambalo lilijitokeza katika mchezo huu?
Nafasi nyingine ambayo Simba walikosa ni moja kati ya, of course nafasi leo, kwa sababu hata katika kipindi cha kwanza nafasi ya Simba pia zilikuwa ni nyingi, na kipindi cha pili moja kati ya nafasi nyingine ya Simba ilikuwa ni Mohamed Hussein, alikuwa huyo akapiga cross, lakini inavyoonekana Meddie Kagere alikuwa ni Meddie Kagere.
Zilikuwa nyingi sana.
Sasa
Kapombe.
Shomari Kapombe, Shomari Kapombe.
hapa ni lazima, of course alikuwa ni Shomari Kapombe pamoja na yote, lakini hapo ni lazima pia umsifie goalkeeper. Yani katika incident hii lazima umsifie goalkeeper kwa sababu ngoja ikipigwe cross uone hiyo cross imepigwa wakati Shomari Kapombe imepigwa kwenye nafasi at the right position, lakini kwenda ile goalkeeper ku attempt kwenda kulimfanya Shomari Kapombe asite.
Usogea.
Kama goalkeeper angebaki, it's obvious Shomari Kapombe angeweza kufunga lile goli akiwa free header kama ambavyo tuliona alikuwa Hamisi Tambo mechi iliyopita alifunga, Meddie Kagere katika mechi moja alifunga, lakini hapa kwa sababu goalkeeper ile kufika tu goalkeeper ile tukio la yeye kwenda kwenye mpira, ingawa anajua kwamba mpira sio wa kwangu, ilimdisturb Shomari Kapombe na kuweza ule mpira hasiutilie macho, yani asiuangalie mpira. Kwa hiyo attention ikawa goalkeeper. Kwa hiyo at the end of the day ukampiga kichwani ukaenda pembeni. Kwa hiyo pamoja na kumsifia mpiga cross, lakini pia lazima umsifie goalkeeper kwa sababu goalkeeper ndio alisababisha hilo goli.
Kwa hiyo hapo tunarejea pale pale. Kama angekuwa ni striker angefunga, lakini huyu kwa sababu ana base
Of course kama
Yaani nafasi ambayo amekuja ni nafasi sahihi, lakini anaipata mtu ambaye sio maeneo yake.
sio eneo lake.
Sio eneo lake. Kwa hiyo unaona kwamba hata zile mbinu mbinu bora za kuisha kwa mpira na upigaje inakuwa ni ngumu.
kama hii ya upande huu ya Shishimbi.
Kwa hiyo nafasi zingine zinakwenda kupatikana. Kwa hiyo kama labda mtu kama Okwi ingaje naye ampata moja ameikosa, au mtu kama Meddie Kagere anakuwa ana accuracy au ana uwezekano mkubwa wa kuweza kutumia nafasi kwa sababu ndio maeneo yake. Kwa mtu kama Kapombe ukiangalia na hata pale jinsi ambavyo mabeki wa Yanga maana walikuwa hapo kwenye eneo, palikuwa pana watu kama wanne ambao walikuwa wamekaa mbele yake. Kwa hiyo naye akawa anataka kwenda kuwini mpira, lakini wakati anakwenda kuwini mpira angalia golikipa tayari alikuwa ameshacheza, ameenda kwenye ule upande. Kwa hiyo hata kama ingeenda ndani bado kipa alikuwa na nafasi kwenda kuiokoa. Kwa hiyo nafikiri bado Pongezi nyingi ziko kwa kipa, lakini hata beki wa Yanga hawakumwacha free. Kikubwa kwamba hata kama mpira utakuwa umeukosa, ile tendency ya kwenda kuingilia movement, kwenda kufuatilia mpira kwenda goli kwako, inakwenda kupunguza ule utulivu wa mshambuliaji na imepeleka Kapombe ampige mpira kwa
Kwenye hiyo nafasi Ali, ukirudi nyuma, mabeki watatu wa Yanga inaonekana wote walimfuata Kagere, aliwafanya wote waende naye huku na Kapombe kutokea hapo alipo katika hiyo direction.
Ukiangalia unaweza ukaona jinsi ambavyo Yanga walikuwa wamejipanga kwenda kujilinda. Angalia idadi, kwa mfano idadi ya walinzi ambao wako hapo ndani kwa kulinganisha na wachezaji wa Simba. Unaanza kuhesabu, unaona wa kwanza, namba 2, wa tatu, wa nne, namba wa tano, wa sita, wa saba na wa nane huyu hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona idadi ya wachezaji wa Yanga iliyokuwepo hapo eneo la 18 yard ya timu yake, ambapo wakipata mpira the only way, njia ya kuweza kufika golini kama ni counter attack ambayo alikuwa anabakia kule Makambo peke yake. Kwa hiyo unaweza ukaona hata strategy ambayo Yanga alikuwa ameingia nayo.
Lakini pia Bazali, lakini hata kwenye anticipate mawazo yote ya Yanga kwa upande wa walinzi wa Yanga walijua kwamba mpira mtu ambaye ana hatari zaidi ni Meddie Kagere. Kwa hiyo akili zao zote wakawa wamelenga kwenda kumzuia Meddie Kagere, na ndio maana ikija kutoa nafasi kwa Shomari Kapombe anakwenda anaingia. Kwa hiyo lile wazo la kuwa na mtu wa namna hiyo tayari kuna kitu ambacho beki wanakuwa nacho kuweza kuanticipate kwamba kwenye mipira ya juu nani ambaye anakuwa na threat kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo kweli walifanikiwa kwenda kuzuia Kagere, kwenda anapita kwenye mpira, anakuja Shomari Kapombe katika mazingira ambayo alikuwa hajatarajia na pia kichwa kinakwenda nje. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni mbinu nzuri kwa upande wa walinzi wa Yanga, ingawaje walikuwa wako watu wengi sana na wote walikuwa wameconcentrate kwa mtu mmoja. Kwa hiyo kama goli lingekuwa limefungwa bado wangekuwa wamekosa umakini. Maana haiwezekani watu wanne wote mnakwenda kumkava mtu mmoja kwa mpira wa juu.
Naam. Kuna tukio lingine tena Ali la mchezo huo ambalo mngejaribu tulipitia.
Nafasi nyingine ni nafasi ya Simba of course, dakika za mwisho, kwa sababu walikuwa na nafasi nyingi. Ni nafasi ya dakika za mwisho ambayo nayo wakikaa wakiwa na review wanaweza wakaona namna ambavyo alikuwa ameshaingia Adam Salamba. Kwa hiyo pigwa na like, of course, lakini pia hiyo tic tac haikuwa nani. Pamoja na yote ni lazima pia umsifie goalkeeper. Yaani goalkeeper kutokumwacha Salamba aruke peke yake ilikuwa ni kitu ambacho kilisaidia. Kama angeruka peke yake hapana shaka pengine angeweza kuwa na nafasi ya kufunga, lakini unamuona goalkeeper Kakolanya kwa sababu ule mpira umepigwa na Mohamed Hussein, lakini goalkeeper alitoka. Hapo alikuwa yupo katikati ya walinzi, lakini goalkeeper akatoka na akafanikiwa na aliwa out jump. Alichofanikiwa Salamba ni kwamba aliwa out jump wale mabeki. Kwa hiyo mpira yeye alikuwa na nafasi kubwa ya kucheza, lakini kwa sababu goalkeeper ana advantage ya kutumia mikono, kwa hiyo goalkeeper akafanikiwa kufika kwenye ule mpira na kule kumdisturb ndio kulipelekea yeye Salamba asiweze kupata ule mpira, na pengine kama asingetoka goalkeeper pengine tungekuwa tunazungumzia vitu vingine.
Ukirudisha hapo kuna tatizo ambalo liko kwa defense ya Yanga. Nimeona Kagere akiondoka kwenye position na wote wakimwangalia Salamba na Kagere kuondoka peke yake.
Of course kwenye marking hapo kuna nani, kwa sababu wote hao wanne umeona walikuwa wako congested
Kuna watu watano kwenye eneo la ulinzi wa Yanga na kuna washambuliaji wawili wa Simba, lakini bado ile man to man marking kwa upande wa beki wa Yanga imekuwa sio nzuri, unaona, na inawezekana labda ikawa labda hata angalia kwa maana labda tu hatari physique, kwa sababu kama una watu watano kwenye eneo la kujilinda, Unaona, watu wako watano kwenye eneo lako la kujilinda, unaona, lakini bado wameshindwa kufanya good marking, kile kitu ambacho kinapelekea kutoa nafasi.
Moja.
Unaona kama hapa kama ingekuwa sio uhodari wa golikipa kwenda kuruka na kwenda kucheza ule mpira, pengine tulikuwa tunaongea vitu vingine. Kwa hiyo bado kwa upande wa Yanga kwa maana ya kuweza kucheza mipira ya juu, bado ni ule uwezo wa mtu mmoja mmoja, sababu Dante ni mzuri kwenye kufanya marking mpira juu, lakini sio mzuri kwenye kupambana, kwa maana ile nguvu fitness ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nafikiri bado walikuwa wamefanya makosa ambayo kama isingekuwa uhodari wa golikipa pengine tulikuwa tunaongea vitu vingi, kwa sababu ameokoa mpira mara mbili. Ule mpira kwanza ambapo mpigwa na damu, ameenda amecheza mara ya kwanza, ukaenda ukaamka tena, akacheza mara ya pili. Kwa hiyo nafikiri bado safu ya ulinzi ilikuwa imezidiwa, ingawaje walikuwa muda mwingi wa mchezo walikuwa wanakaa kwenye eneo lao, lakini yale maarifa ya kuweza kuclear zile hatari bado ilikuwa yako chini, na pengine inawezekana kutokana na mazingira ya mechi yenyewe ilikuwa ina pressure muda wote wa mchezo, kwa hata muda wa kuweza kuangalia na kuweza kujisahihisha ulikuwa ni muda mdogo, kwa sababu walikuwa wanashambulia toka mwanzo mpaka mwisho wa mchezo.
Naam, kuna mambo kadhaa ambayo wachambuzi wameongelea na pia tutakuendelea kuiangalia kutokana na kile ambacho tunaendelea kuwa nacho ndani ya studio za Azam TV burudani kwa wote, tukiwa tuna upitia mchezo wa wapinzani wa jadi Simba na Yanga ambao mchezo huo umemalizika kwa sare ya bila kufungana. Katika mchezo huo pia wachezaji mara nyingi huwa Wana maswala au maneno mbalimbali ya kuongea baada ya mchezo. Hebu tusikie mahojiano ya kwanza ya Ahmed Abdalla na mchezaji wa Yanga Gadiel Michael.
Ya, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia tumeweza kutoka draw bila bila. Kikubwa nafikiri ambacho tumeweza kukionyesha leo ni discipline kubwa ambayo tumeweza kuionyesha katika safu yote ya ulinzi pamoja na timu nzima. Yale yote aliyotufundisha mwalimu naamini leo ndio kitu ambacho tumeweza kukifanya na tumeweza kutoka draw katika timu hii.
Hamkuonekana kutengeneza nafasi za kutosha, pengine mliingia kwa ajili ya kutafuta sare.
Hapana, unajua unapocheza na timu kubwa, kila timu inakuja kwa mbinu na taktiki zake. Mimi nachoshukuru Mungu kwamba timu yangu imeweza kucheza kwa discipline, japokuwa hajatengeneza nafasi kubwa, lakini nafikiri mwalimu ameweza kuliona hilo, nafikiri atalifanyia kazi zaidi.
Sawa sawa, alama moja sasa inakwenda kwa upande wako ukiwa mjapoteza mchezo katika msimu huu. Hii inamaanisha nini kwa kikosi cha Yanga msimu huu?
Hii inamaanisha kwamba safari hii tuna nia ya kuchukua ubingwa tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo draw hii na tumepata pointi hii moja, tunaweza kushukuru Mungu mpaka sasa hivi hatujapoteza mechi aina yoyote.
Gadiel, shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni Gadiel Michael akimaliza.
Kwa na Ahmed kwa hiyo ya kwanza, tutakurudia kwa interview nyingine ya pili. Lakini Ahmed ameongea na Gadiel Michael na amezungumzia kuhusiana na maswala waliyoyafuata kutoka na mwalimu alivyoongea, hasa ambayo amewapa matokeo haya ya sare katika mchezo huu.
Ni kama ambavyo tulivyozungumza kwamba kitu kikubwa katika mechi, kitu cha kwanza ambacho inatakiwa mwalimu akiangalie, lazima uangalie uwiano wa adui ambao kucheza nao. Ukiangalia Yanga waliingia wakijua kwamba Simba ni timu bora.
Yeah.
Ukiangalia kwa uwezo mtu mmoja mmoja kati ya Yanga na Simba, Simba na watu bora. Kwa hiyo lazima muingie na discipline kwenda kuwaheshimu. Mnaweza mkawa ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa kwa maana ya jina na hata mambo mengi ambayo wameweza kuyafanya. Lakini katika vikosi vyao vya saizi bado Simba na kikosi bora. Kwa hiyo Yanga waliingia wakijua kwenda kukutana na timu ambayo ni bora, kwa hiyo wameingia kwenda kukaa nyuma ya mpira, wamecheza kwa nidhamu kubwa, walikuwa wanakaba wote na wanashambulia wote wakijua kwamba muda wowote wanaweza kushambuliwa na wanaweza kuzidiwa. Kwa nafikiri ni approach ambayo kwa upande wa Yanga imeweza kuwasaidia na kwamba wamecheza kwa nidhamu kuu ya juu na kweli wamefanikiwa kupata pointi moja ambayo walikuwa wanaitafuta.
Na kweli ukimsikiliza Gadiel Michael maneno yake unaona ni kitu ambacho alikuwa amekiplani kwamba tumefanikiwa kupata pointi moja, na kikubwa ni hiyo kwamba mwalimu aliwaheshimu wapinzani, kwa sababu lazima uangalie strength na weakness za timu yako against mpinzani wako. Sasa alikuwa akiangalia kikosi chake na jinsi ambavyo mechi hizo wamecheza, na amekuwa akifuatilia kikosi cha Simba, hapana shaka. Ndio maana unamuona anamweka Abdalla Shaibu kwenye sehemu ya holding midfield.
Shaibu katikati
Maana yake hiyo tayari ina portray kwamba anakwenda kwa ajili ya kwenda kujilinda, kwamba kuna central defenders wawili, lakini Shaibu Ninja yuko pale kwa ajili ya kusaidia ulinzi.
bado
Ni kitu ambacho tayari kishaonekana tangia lineup ilivyotoka kwamba moja kati ya strategy ambayo ameingia nayo ya kwanza ni kujilinda. Kwa hiyo mashambulizi ni hayo mashambulizi ya kushtukiza ambayo muda mwingi ulikuwa unamuona Heritier Makambo peke yake, ingawa hakuwa na msaada, kwa sababu kuna wakati alikuwa akipigiwa pasi mpaka midfield ije imsupport, ilikuwa inaweza ikachukua sekunde kadhaa, kitu ambacho kilikuwa kinasababisha wapoteze mpira, kwa sababu sometimes pia counter attack anapopiga na striker anapokuwa pembeni, huwa lazima hawa midfielders wawe fast kwa ajili ya kwenda kusupport. Hawezi kukaa na mpira zaidi ya sekunde 5 sekunde 6 bado mabeki hawajamzunguka. Ni kitu ambacho mwalimu nafikiri alikuwa amekiangalia akawa ndo akaamua strategy ya kuingia nayo leo.
Naam, hilo ni kwa upande wa Yanga na kile alichoongea Gadiel Michael, lakini nahodha wa Simba leo hii Mohamed Hussein Zimbwe naye amepata fursa ya kuongea na Ahmed Abdalla kuhusiana na matokeo ya mchezo huo.
Ni kweli, nafikiri kikubwa tumefanya kile ambacho mwalimu anatufundisha, kutengeneza nafasi nyingi katika game. Tumetengeneza kweli nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo nafikiri mwalimu katika game ijayo atatuelekeza zaidi katika mazoezi kwamba nini tufanye.
Muda mwingi Yanga walionekana wako nyuma, unadhani nidhamu yao ya kulinda lango lao ndio imesababisha leo hii mkapoteza nafasi hizo?
Kikweli kama unafahamu hii ni mechi ya watu ambao tunafahamiana. Kwa hiyo kila mtu anakuja kwa ajili ya kujilinda kwanza pamoja na kushambulia. Lakini kwa upande wenzetu umeona muda mwingi kwa sana wajilinda, ndio maana sisi tumetengeneza nafasi nyingi sana ambazo tumeshindwa kuzitumia.
Simba nao wanazungumza kuhusu kutengeneza nafasi nyingi na kushindwa kuzitumia. Mohamed Hussein Zimbwe huyo anamalizia hapa kwa kusema kwamba mwalimu au coach wa Simba aliwaambia kwamba watengeneze nafasi, lakini wamefanikiwa kutengeneza na wakashindwa kuzitumia.
Na nafikiri it is something to do with psychology, kwa sababu nafikiri sometimes pia kama mwalimu akiwa anatoa maelekezo, inawezekana alikuwa anatoa maelekezo akiwa under pressure, kwa sababu pressure kama ukishindwa we mwalimu kuiweza kuicontain ukaishusha vile vile kwa wachezaji, na wachezaji nao wanakuwa na pressure. Sasa Ukiangalia nafasi ambazo zinatengeneza na utulivu ambao huwa anakuwa nao Okwi au Meddie Kagere au hata wote, hata kina Shiza Kichuya, utulivu ambao huwa anakuwa nao leo hii haionekana.
Yeah.
Kuna mpira ambao Shiza Kichuya aliupata ambao alikuwa of course ana clear view ya goli ambao kwa utulivu wa composure na uzoefu aliokuwa nao angeweza kuwa kutulia. Sasa sometimes pia inawezekana pia hata maelekezo ya kocha kama yakiwa yamekwenda katika wrong time au namna au approach ikitumika wrong approach kumwelekeza mchezaji, sometimes pia huwa anakuwa na pressure. Kwa hiyo ukiangalia kwa jinsi ambavyo anavyozungumza Zimbe, inaonekana ni kweli kwamba tengenezeni nafasi, lakini baada ya kutengeneza nafasi kukawa na pressure ambayo ikapelekea hizo nafasi sasa wakawa na rush
Na kingine kwa kuongezea tu hapo tu ni hivi kwamba kocha atakwambia namna bora ya kuweza kushambulia, lakini jukumu la kuweza kutumia nafasi ni utulivu wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kocha alifanikiwa, ameweza kuambia namna gani ambayo atakwenda kwenda kwa kabili Yanga, na kweli wamekwenda, wamecheza mpira, wamedhibiti kila eneo, lakini likija suala la kwenda kutumia nafasi, maana yake ni utulivu wa mtu mmoja mmoja.
kutengeneza nafasi.
Kwa hiyo kama wangekuwa wana utulivu ndio wangeenda kufanikiwa. Ingawa nasema kwamba wamefanikiwa kupata maelekezo, kama maelekezo mfanikiwa maana ni kwa asilimia 50, kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia Simba alikuwa ana deserve kushinda hii mechi, lakini ukiangalia wametengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kuzicounter kwenda kupata matokeo. Mwisho wa siku matokeo yamekuwa pointi 1-1. Kwa hiyo bado nafikiri kuna swala la kuhakikisha kwamba kama timu inakuja kukaa nyuma ya mpira, nini kifanyike? Kwa hiyo lazima uweze kwenda beyond kwamba tunaingia, tunacheza mpira, tuna possess kwa asilimia nyingi. Ukiangalia wamiliki mpira muda mwingi, wampiga shuti nyingi, wampiga kona nyingi, wamecheza polo chache. Kwa hiyo maeneo yote ya mchezo walikuwa wameyakamata kama walivyoweza kuona pale.
Na takwimu ndio hizo hapo Ali zinakuonyesha kwamba mashuti yaliyopigwa au shot on target, Simba wakiwa na mashuti 10,
Ndio unaona? 10 kwa 3. Unaona?
10,
Yanga wakiwa na 3, lakini off target Simba tena wana 10,
10
10 Yanga
Yanga wana
kwa 6,
6 ya
6. Kona Simba 11, Yanga 1.
kona 11 ambazo
Yanga moja.
Fouls.
Hata goli moja.
hazijazaa hata moja.
Unaona?
Kona ndo nyingi, foul kwa
Fouls ni 12 kwa 27.
Kwa 27 ndio unaona?
27,
Angalia kwenye possession kuna ngapi? Kuna 62.
62 kwa 30.
Kwa hiyo
Sasa hali wewe ukiwa uwanjani, wewe unajua mara nyingi huwaga naanza kukuonea wewe kwa sababu ukishakuwa na takwimu kama hizi na matokeo kama haya ambayo yamejitokeza, ukienda ukiangalia kwenye fouls, ukienda ukaangalia kwenye fouls moja kwa moja unajua kuna timu inazidiwa, lakini kwenye shot off on target 20.
Kona hizo foul Shots off na on 20, maana ni majaribio mengi ambayo yalikuwa yanahitaji uingie na strategy ya pili, kwa sababu kama strategy ya kwanza una shoot bado haufanikiwi, it's obvious, yani haiwezekani una shoot unakosa, una shoot unakosa, haiwezekani. Tafuta strategy nyingine. Kama nilikuwa na shoot nakosa, na shoot nakosa, nimtafute Patrick Nyembela labda, na wewe kama pia nikiwa nakupa unashindwa, nimtafute Salamba. That's the only option katika football, kwamba haiwezekani ukawa unarudia ukawa umestick na approach moja bila kuwa na plan B. Kwenye kona 10, katika kona 10 nafikiri kona 6 au 7 wamepiga short corner ambazo walikuwa wanaanza lakini hazikufanikiwa. Kwenye foul of course ni kawaida, timu ambayo huwa haimiliki mpira ndio huwa inakuwa inafanya foul nyingi.
imezidiwa.
Sasa unaona foul 27 zina portray namna ambavyo Yanga walikuwa hawajamiliki mpira, na takwimu za kumiliki mpira zinaonekana. Foul mara 27 maana yake ni kwamba ukigawanya kwa dakika 90 nafikiri kila baada ya dakika 3 kwamba mnafanya foul kila baada ya dakika 3 mnafanya foul, na mnafanya foul mkiwa hamna mpira, kwa sababu foul hauwezi kufanya ukiwa na mpira.
Maana yake ni 3 kwa mfano moja.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo takwimu zote ziko in favor, zilikuwa katika nafasi ya Simba, lakini hawajafanikiwa kutumia advantage hiyo.
Na ndio maana Patrick, naona kwamba kikubwa inatakiwa uende beyond. Ndio tunachozungumza hapa kwamba mwisho wa siku mpira tunaangalia matokeo ambayo ni ya ushindi. Kwa hiyo kumiliki kwa mpira, kupiga shot on target nyingi ziwe off on, kucheza foul nyingi bado haikamilishi. Ili kwamba uweze kuwa umechukua maelekezo ya mwalimu lazima uhakikishe kwamba una convert. Kwa hiyo ilibidi wa convert either zile corner au shot off target on target kwenda kutoa matokeo, kwa sababu mwisho wa siku hapa yale matokeo manake ni moja kwa moja. Kwa hiyo bado maelekezo ambayo alikuwa amepewa hayakufanywa kazi. Kile kitu kingine, kuna kitu kingine inaweza kuwa component ya uwezo wa mtu mmoja mmoja. Kuna wakati inafika hatua mbinu za mwalimu zinakuwa zimefail.
Zina
Kwa hiyo pale unakuja kuona sasa ubunifu wa mtu mmoja mmoja. Kuhakikisha kwamba je, sasa tunaweza tukaingia hata kupenetrate kwenda kutengeneza mazingira labda ya penalty.
kuibadilisha kona kuwa goli.
Watu kama kina Oko walikuwa na huo uwezo na kina Meddie Kagere. Kwa hiyo itakiwa ifikie tu wabadilishe approach, waanze kuchukua mipira na kuanza kuwalazimisha madefender wa Yanga wafanye makosa. Na obviously kwa sababu walikuwa muda mwingi Yanga walikuwa wanashambuliwa, walikuwa hapo kwenye pressure. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya fouls kwenye eneo lao la hatari ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo itakiwa Simba waweze kungamua hasa watu ambao wamekaa nje, kwa sababu mchezaji hapo kwa ndani akiendelea kushambulia akawa anakosa na nafasi, muda unaozidi kwenda Simba walikuwa wanazidi kupata pressure kuona kwamba hii game tunadeserve kushinda, lakini bado hawapati matokeo.
Naam, na tuangalie pia makocha ambao wako katika mkutano waandishi wa habari wanaongea nini kuhusiana na matokeo haya.
We A lack of efficiency. What I can do and what I can say is that I think that everyone saw that we are playing the best football in Tanzania, and I think it will deserve us and it will be useful for us for the rest of the season and for the Champions League. Unfortunately, we miss efficiency, and as I said, we really need to be more realistic.
So you have converted a lot of chances today. So far for you, what's the comment and what next for this situation for today?
That's just what I told you. We had the control of the game. I don't know about the possession, but we managed and we had the control of the game during 95 minutes. We had this chance, we had these opportunities. So I think that the coach can say as well that Yanga was a little bit lucky. And you know, in this kind of game, sometimes you can be punished because they had a very good situation at the end, and we could be punished. But as I said to the player, same than 2 weeks ago, we are really frustrated by the result, but by the way to play, we are improving all the time, and that's really important for the future.
Swali lingine kwa kocha, subiri kwanza. Swali lingine kwa kocha.
Do you believe in witchcraft?
If I believe in
Do you believe in witchcraft?
me no, not at all, not at all. So now I will say it's a inefficiency of my players who make this kind of thing. Maybe you are thinking something else. That's possible.
Swali lingine, ngoja kwanza. Swali lingine, twende twende.
Are you mad at your attacking squad?
Sorry?
Are you mad at your attacking players? Are you mad at them? Are you mad?
Yeah, mad against them. I think, you know, they made everything except the last gesture, just to score the goal. So for sure, in the dressing room there is deception because they know they made a very good game. They had the possession, they have the chance and the opportunity, and we didn't have the chance to score. So they are disappointed, like us, like the fan. But we need to keep focus, and as I said, we need, and they showed that they are the best players and they are the best team here in Tanzania, and they show that today in front of a million of people.
Maswali mawili ya mwisho kwa kocha. Songa mbele basi, hata kocha akuone. Sogea hapa, kocha akuone.
Coach, congratulations for the game.
Yes.
Two games, no goal, Kagere against Okwi. What does it mean?
It means that maybe next game we will play 9 without Kagere and Okwi. You see? Huh? No, that something can happen. We know they are big striker and forward. So, you know, sometimes a striker, he can miss sometimes one or two opportunity. He can not score during 2 or 3 games. And after, everything will come back. So that's not a big problem. It's not only today Kagere and Okwi who missed opportunities. It's almost all the team. We had Kagembe, we had Mdela, we had a lot of people, Chama, who had this opportunity. So it's really a lack of efficiency.
Swali la mwisho kwa kocha. Swali la mwisho kwa kocha. Thanks coach.
It's okay?
Naam, Coach Patrick Aussems akiuzungumza au akijibu maswali ya waandishi wa habari mara baada ya mchezo kumalizika. Kabla tujaungana na kumwangalia Coach Zahira naye akiongea, Ali, tumesikia maswali na katika moja ya majibu ambayo ameyatoa ni kuhusiana na swali ambalo mwandishi wa habari mmoja ameuliza, mechi mbili kwa nini Kagere wala Okwi
No goal.
No goal.
hawakufunga? Hii ndio ina maana ndio mwisho wao au tatizo lao ni nini?
Sema it's about team and not person, individual.
Sio wachezaji wawili tu.
Tunapozungumzia team tunazungumzia kuanzia, yani goli linalofungwa na Okwi, linalofungwa na Kagere lina mchango wa goalkeeper.
Ni kwa faida ya timu.
Kwa hiyo it's obvious hauwezi kuzungumzia mtu mmoja. Alishawahi kuzungumzia Messi kwa sababu nataka kuzungumzia mimi, jaribu kuangalia magoli ambayo huwa anafunga. Kwamba kuna mtu alituliza mpira vizuri, labda Busquets alituliza mpira vizuri, hakubutua, akapiga pasi kwa midfield, midfield naye akatuliza mpira vizuri, hakubutua, naye akanipa pasi mimi katika wakati sahihi.
Defender au nani Kwa kwenye Iniesta angalia.
Kwa hiyo mimi nilimalizia tu, nikatumia skills zangu nikamalizia, nikaenda kufunga. Kwa hiyo obvious hawezi kumzungumzia mmaliziaji kabla ya kumzungumzia mwanzishaji. Ndio kitu ambacho alichokuwa anakizungumzia. Kikubwa ambacho amekizungumzia.
Zungumzia ni efficiency kwamba umakini, efficiency kwamba wanaanza mpira vizuri, lakini kwenye finishing ndio changamoto ambayo leo hii wameiface, kwa sababu nafasi wametengeneza nyingi, umiliki wa mpira, kona wamepata nyingi, shots off and on target 20 katika mechi kubwa kama hii, lakini bado hawajafanikiwa kuweka mpira nyavuni hata mmoja. Kwa hiyo ni swala la efficiency ambalo wamesema watalifanyia kazi, ingawa kwenye ligi hakuna muda huo, kwa sababu kila mechi timu inahitaji matokeo. Kwa hiyo itategemea na program zake ambazo atakazozipanga kwa ajili ya kuimprove efficiency ya wachezaji na hasa katika final third, eneo ambalo wanatakiwa wawe wametulia kuweza kumalizia mpira kuingiza nyavuni.
Anasema sio Okwi tu na Kagere waliokosa, wachezaji wengi pia wamekosa magoli katika siku ya leo.
Shiza Kichuya amekosa, Chama amekosa.
Mimi nafikiri labda kama alikuwa anataka aende kuangalia labda combination kwamba labda mara nyingi akiwa anapangwa Okwi na Kagere labda timu inakosa kupata matokeo. Kama labda ni kwa dhana hiyo, labda ilikuwa ina mantiki. Lakini kwa maana ya mechi ya leo Simba wametengeneza nafasi nyingi. Watu wengi wamekosa nafasi, Chama amekosa nafasi, Shiza Kichuya amekosa nafasi, Shomari Kapombe amekosa nafasi.
Naona Mwinyi Zahera naye, Salamba tarudi kwako. Naona Mwinyi Zahera naye yuko tayari kujibu maswali ya waandishi habari. Tusikie nini ambacho anakiongea kocha wa Yanga.
Nafurahi kufatana na nani na resultat. Resultat ya mwisho wanasema kama huwezi wina usipigwe, kama utawina match aushinde usipigwe, na ile ndio inanifurahisha. Ila kitu moja naona sasa na timu yangu, naona kama wachezaji wengine wangali na ile difficulté ya kusema kama tunacheza mechi ine tunacheza hivi machi moja, timu yenyewe tunacheza nayo haina niveau moja na wale matimu ingine ine tulicheza. Donc option tactique inapaswa kubadilika, option tactique inabadilika, njoo na ile na kitu inanishangaza sana. Kuko wachezaji wengi walipotea sababu ya kubadilisha ile namna tunacheza kila mara. Ukaangalia wachezaji wawili ile first time ile, mchezaji sasa vile Kaseke, mchezaji sasa vile Ajibu wanapotea. Sababu gani? Mambo tulioomba kufanya katika mechi hii haiko mambo yenyewe walikuwa wanazoea kufanya katika mechi ile tulicheza ine. Na mkaangalia defense, tulicheza na defense ya 5, tulicheza na nani tano, defense ya tano. Mara ya kwanza tunacheza vile, problem seke Kaseke, Ngasa, tukakuwa na mpia hawiko wazuri, hatukukuwa na mpia hawiko wazuri, tulicheza watu nane, ile nane ya kwanza. Problem. Sababu gani walipotea? Sababu tuliwaingiza mu njia ingine ya option tactic tulipashwa kufanya katika match hii. Tunajua mimi nalisema katika mpia match ya ubovu, match ya ubovu ni match yenyewe unajua kama u team tokea mwanzo mpaka hivi anafanya hivi, anacheza namna moja, njoo match ya kidogo kwangu mimi. Kuko matimu ingine unacheza nao hawarudishie mambo, wanacheza hivi wanacheza hivi wanacheza hivi, ile iko nguvu sana. Kama unacheza na timu yenye anajua option yabo ni hivi, wanaanzia tokea mwanzo mpaka mwisho wanafanya namna hii moya. Mchezaji wote wa duniani unapaswa kuwa kama wanakupatia, wanakuomba utafanya kazi hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Iko sawa vile photocopy, unakamata hii nani karatasi, unaenda unatia photocopy hapa, unatosha, sinakuandikia namna moja. Video tuliona match ya Simba mara 4, ile tuliona 10 kwa 10 ndio ilifanyika uwanjani. Na wewe mchezaji unapotea sababu gani? Sababu anakuomba siku moja badilisha namna yako ya kucheza. Ile ndio ilitupatia problem. Patia problem. Simba alipata ma opportunity mingi ya kuingiza goli. Mais problème c'est que shie decision yetu ilikuwa je, tulisema tutaachia Simba mpia possession, tuliwaachia, tulideside tutawaachia mpia. Iko decision tulikamata tokea mwanzo. Anaweza kuwa na possession, mais si tunajua kama ile tutakuwa watu wengi, Simba iko na pressure kutushinda shie. Si hatuna pressure. Tuliwina mechi yetu ya ine leo tukatupiga. Problem iko, hakuna problem. Si hatukuwa na pressure, mais tukafanya nani tuachie mpia precipitation, si mnasema mkiswahili precipitation. Ile sasa itawakufikia na njoo ile wafikia. Wangekuwa na maîtrise ya kidogo tu, wangeingiza magoli mingi. Mais juu ile Précipitation juu alikuwa sema leo ifo kupiga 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 kuwina kuwina, wanaenda mbio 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 mbio, wanaharibisha wanaharibisha. Mnasikia? Mais ilikuwa decision yenye sisi tulikamata ya kuachia mpia, tunawachia mpia leo. Mais kama mnaachia mtu mpia ukakuwa na hii moya occasion moya, usikose, usikose. Unasikia? Njoo ile tunawachia mpia, mais tuko na occasion moya ya kula papi chinya, unaingiza pale, si watasema wanalia hawa watu tunawachinda, tunawapiga, tunawapiga, wanaingiza moya, wanaingiza. Njoo inakuwa vile. Kama unachia mtu mpia inafaa ukapata occasion moya, usikose, usikose. Unasikia? Donc nani hii ya kusema kama balikuwa na possession wanapata manani, iko volonté yetu, si ndio tulipenda tuachie mpia, watakuwa na mpia. Unasikia? Na problem wakati unachia mtu mpia akapoteza mpia, inafaa kwenda 200 l'air, inafaa utoke speed. Mais Kaseke, ukaangalia Kaseke ajibu, wanalala. Tunapokea mpia, watoke wanatembea. Ndio ilikuwa problem yetu. Mais sinon mimi nafurahi 0-0, mimi inanifurahisha.
Mwenye swali kwa kocha?
Coach, allez, à bientôt. Bonne chance pour nous. Ok. Unasema midfielder. No. Sasa makelele kule wana. Nani Simba? Simba anacheza je? Wakati mpira unatoka kwa goalkeeper anamupa huyu. Unasikia? Wakati huyu anakuya, huyu anakuwa ule wing, ule anacheza pembeni, anaingia katikati. Huyu beki anapanda. Ikakuya huku, huyu anacheza hapa anaingia, beki anapanda. Katikati wanakuwa wangapi? Wane. Sasa wakati tunamwambia Kaseke ajibu, wanacheza vile kila mara mpira kwa kuyo kunyinyi wote mnaingia katikati. Chichimbi anakuwa na nani? Faisal, Kaseke, Ngasa. Na wao yuko na namba 3 na makumbili na 27 na ule namba nani? Wapi? Si wao uko wane sasa katikati. Hao wawili.
Ni kuombe radhi kwa kukatika kwa mahojiano hayo na coach Zaira, lakini ameweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na mbinu ambazo alitaka kuzitumia, huku akitupia lawama baadhi ya wachezaji wake ambao aliwaondoa katika mechi hiyo kwa kushindwa kufuata maelekezo kutoka kwa kocha kwamba nini mnatakiwa mfanye against Simba, timu ambayo inacheza staili moja na mbinu ambazo walikuwa wanazicheza tayari walishafundishwa. Na anaonekana kwa mara nyingine amekuwa sio mtu anayeficha. Alikwisha kuongea mara ya kwanza kwamba kuna wachezaji walioondoa kwenye kambi kutokana na discipline yao na kutokufika pale, lakini hapa ameweka wazi kwa nini nimemtoa Kaseke, kwa nini nimemtoa Ajibu.
Nani amemtoa Ajibu?
Hata kama Yanga ingekuwa imefungwa ni kwamba walikuwa wafuati maelekezo yale ambayo aliwaambia.
Nakumbuka mzee Arsene Wenger aliwahi kumwacha Mkameruni holding midfield ambaye alikwenda Liverpool baadaye, Mkameruni mmoja.
Song naona.
Nafikiri ni Rigobert Song, kwamba ni mchezaji mzuri lakini
Song. Mdogo.
Na ni huyu Alexander, walikuwa Alexander Song
Alexander Song, yeah.
Alexander Song akasema akaenda Barcelona of course.
alienda Barcelona baadaye.
Akasema tatizo lake ni moja tu, sizungumzie nyewe, mnapenda uwezo wake binafsi, technical ability, lakini tactical ability yake iko below 50. Maelekezo ambayo alikuwa anampa uwanjani alikuwa hayajawahi kuyatimiza kwa zaidi ya 50%. Muda mwingi counter attack kipindi kile wakati anacheza mechi zote ambazo amecheza akipewa jukumu la kuwahi kuzuia kwenye counter attack alikuwa anakutikana hayupo, kwa hiyo Arsenal walikuwa wanafungwa. Sababu ya kumwacha wakati huo ilikuwa ni hiyo, lakini watu wengi hawakumuelewa alichokuwa anamaanisha ni tactical ability, uwezo wa kukumbuka yale maelekezo mwalimu aliyompa. Amezungumza Mwinyi Zahera kwamba katika mechi nne wamecheza aina mpira mmoja, aina stereotype of football, wamecheza mpira aina hiyo hiyo.
Aina moja.
Wamefika kwenye mechi hii hapa kutokana na mahitaji ya mechi, kutokana na umuhimu wa mechi, lakini pia kutokana na ubora wa kikosi cha Simba, akaona hapana, lazima abadilishe style of play.
Simba.
Kwa hiyo akawapa majukumu tofauti na zile na majukumu ya mechi nyingine. Sasa ukimwona Ajib pamoja na Kaseke walikuwa wanacheza vile vile ambavyo walikuwa wanacheza katika mechi zilizopita, ndio sababu ya kuotoa na ndio tatizo yani actually ndio changamoto ambayo wachezaji wengi vijana kwa sasa hivi wanakutana nayo kwamba kipaji pekee hakiwezi kumfanya mchezaji akashinda. Kipaji, lakini lazima pia kuwe na maelekezo, Kuzingatia maelekezo ya kocha ndio kitu ambacho alichokuwa anakizungumzia Zahir kwamba mechi zote wamecheza stereotype, lakini mechi hii kutokana na mahitaji ya mechi aliwapa maelekezo mengine ambayo wameshindwa kuelekeza. Ingawa vitu hivi hatujazoea sisi wa Tanzania, kwa sababu hivi huwa vipo kwenye dressing room au viko mazoezini, kwamba nilikuelekeza hivi, nilikuelekeza hivi, nikakuelekeza hivi.
Kuvisikia kwa public.
Lakini Mwinyi Zahir nimeona tangia amekuja Yanga amekuwa anatoa elimu hii kwa wote ambao wanafuatilia, ingawa ni elimu ambayo anahitaji kupata wachezaji wake ambao anawaelekeza
Lakini
Na hii ni kasumba ya watu waliotoka Belgiji. Nimemwona kocha wa Simba akifunguka, Mwinyi Zahera naye hakifunguka kabisa kuhusiana na masuala ambayo mara nyingi kwa makocha ambao tumewazoea sisi wazalendo huwezi ukayasikia kwamba kuna sitafanyia kazi tu
kwamba nitayafanyia kazi.
mimi nafikiri kwa hiyo kitu ina pande mbili.
ndio neno utakusikia.
Hata juzi tulikuwa tunazungumza hapa kwamba kwa upande mmoja inasaidia kama tu wale ambao wanakuwa wanapewa hayo maelekezo au ambao wanasemwa watachukulia ile kitu katika positive way, kwamba unapokuwa unafanya makosa na mtu ambaye ni mwalimu wako anakuja anazungumza, kama kweli una utashi wa kukua na ukachukulia in positive way, inakuwa ni njia nzuri. Lakini kama watakuwa na ile tendency ya kuchukulia kwa negative way, inaweza kwenda kwa demoralize. Na kimsingi ameongea swala la msingi ambalo ndio mara nyingi limekuwa Tanzania likitusumbua, wachezaji kubadilisha mifumo ya kucheza. Kuna wakati katika mechi moja unaweza ukatumia hata mifumo mitano kwenye mechi moja ili tu kutafuta ushindi. Sasa je, wachezaji wako ambao unao wako willing na wanao uelewa wa kuweza kupata ile maelekezo kwa mujibu uliopewa? Hiyo ndio shida kubwa,
Nidhamu yani.
Nidhamu ya
nidhamu. Lakini tu ile haishii pale tu, ina mlolongo, inategemeana na misingi ambayo wachezaji wako waliotoka nayo. Kwa hiyo sio kitu ambacho unaweza ukakaa tu ghafla ukaenda kukiinsert. Amezungumza pia kwamba leo Simba wametawala mpira kwa sababu wao walikuwa wako willing, waliamua kuachia Simba wacheze. Lakini kwamba Simba wamecheza mpira, wao wakipata nafasi moja au mbili lazima waweze kuitumia.
voluntary.
Kwa hiyo swala zima linakuja matumizi sahihi ya nafasi utakayoipata, na kweli nafasi walipata moja ya Shimbi ambayo kama wangeweza kuitumia maana yake wangepata ushindi. Kwa hiyo nafikiri ni somo kubwa, lakini vile vile inahitaji kuwa na uvumilivu hali ya juu na concentration, kwa sababu kuweza kuzuia dakika 90 sio kitu kidogo. Kwa hiyo kwanza uweze kuwa fiti, lakini pia kuwe kuna yaani maelewano makubwa ya kuweza kuangaliana nani yuko wapi anafanya nini. Kwa hiyo binafsi nikiangalia naona amezungumza vizuri na ni kitu cha msingi tu wayachukulie yale aliyozungumza katika positive way, maana lengo lake timu iweze kupanda, lakini anazungumzaje mbele ya watu ni kitu kingine. Lakini all in all mimi nafikiri ni kitu ameongea ukweli na ameongea kitu sahihi.
Nafikiri wanafanya hivi kwa sababu wanatambua kwamba hizi timu ni za wanachama na huwa kuna kuwa na mijadala mingi kuhusiana na masuala ya lineup, nani katoka nani kaingia, na timu za wanachama mara nyingi huwa zinakuwa na tabia hiyo. Wanachama si unajua timu zao wanaweza kuwa anakupenda tu Salamba, anakupenda tu kwa mimi uniambii kitu, yani Salamba pale yani lazima acheze, yani haiwezekani.
Yeah. Kama ulivyo tu.
Kwa hiyo kwa sababu ni timu za wanachama, kwa hiyo nafikiri wanaanza kujibu maswali kabla hawajauliza maswali, kwa sababu kuna kuwa na mijadala. Kwa nini Salamba alitoka akaingia Mayay?
Kwa nini amemtoa? Kwa nini amemtoa fulani?
Kwa nini Nyembela leo hajacheza? Sasa kwa kuondoa hayo maswali ambayo huwa yanakuwa kwenye mijadala, kwa sababu wanajua timu za wanachama huwa zinakuwa na mijadala mingi, kwa hiyo wanaanza kujibu maswali kabla hawajaulizwa.
Hii ndio dhana sahihi.
Nafikiri ndio approach ambayo wameingia nayo ili kuweza kuondoa hiyo mijadala ambayo huwa inahusiana na masuala ya kupanga listi au kwa nini kumtoa huyu umuingiza huyu. Kwa hiyo wanatoa sababu za kisayansi, sababu za kisomi ambazo zinalinda misingi ya ualimu na mimi na profession yake. Kwa hiyo wanaitoa ili watu kila mtu ajue, then kama ni kulaumu au ni kama katekeleza wajibu wake. Kwa hiyo yani upime.
Upime, yani kabla huja laumu kwanza lazima uhakikishe kwamba kile ambacho nataka nikilaumu ni kweli.
Kwamba upime, je, kuna hiki mwalimu alizingatia nini?
Lakini pia amesema kwamba ameingia Ngasa akataka kumpa maelekezo akafanya kazi, lakini ameingia amekwenda kusema amefanya kitu kile kile ambacho wenzake walikuwa wanakifanya.
Wenzako walikuwa wanakifanya.
Kwa hiyo bado ameingia hakufanya kitu. Na kuna wakati anasema walikuwa wako 8 uwanjani, kwamba ilifika hatua Kaseke na Ajibu walikuwa kwa sehemu ya mchezo.
Walikuwa ingawa
Yaani walikuwa tukiwa tuna mpira hawaonekani, tukiwa hatuna mpira hawaonekani. Kwa hiyo tulikuwa tunane tunakabiliana na Simba ambao walikuwa wako vizuri kwenye tactical awareness.
10.
So muda mwingi Simba walikuwa wanashambulia kupitia pembeni na walidhibiti sehemu ya katikati, na uwepo wa mtu kama Chama katika mechi ya leo ndio yani alikuwa mtu ambaye alikamata mchezo wa leo, na kama wangeweza kulingamua hilo pengine walitakiwa waanze kumdhibiti Chama ili apunguze madhara ambayo yangeweza kutokea. Lakini mwisho wa siku mechi imekwenda sare 1-1.
Ingawa bado kuna eneo ambalo amelizungumza, nafikiri alikuwa anatarajia fast break.
Walijitahidi, walimpiga piga buti kidogo. Walimpiga piga buti kidogo.
Fast break unazungumzia kwamba mmepata
Yeah.
Counter attack.
mpira, kwa sababu mpira kwa muda mwingi uko kwa timu pinzani. Kwa hiyo nyinyi mkiupata, mnachofanya ni mashambulizi ya kushtukiza. Mashambulizi ya kushtukiza huwa yanahitaji speed.
Kwa hiyo alikuwa anatarajia yeye mwalimu kwamba timu ikipata mpira anataka muone Kaseke, anataka muone Ibrahim Ajibu wakiwahi kukimbia kwenye maeneo, kitu ambacho ni wrong.
Count.
Mbao wamesimama katika msimamo wa ligi, Yanga wakiwa wameongeza mchezo wao mmoja na Simba nao wakiwa wameongeza mchezo mmoja. Yanga wana michezo mitano mpaka sasa hivi, Simba na michezo sita, lakini Mbao anashikilia msimamo wa ligi. Wamesogea, wameongeza pointi moja moja katika baada ya matokeo.
Mbao wanaendelea kuenjoy ile nafasi ya juu na akikaa kwa muda mrefu Mbao itafika mahala ataona kwamba ile nafasi ni stahiki yake, kwa hiyo ataipambania ili abakie pale.
Ataizoea. Deserve.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikawa ina impact psychologically, ingawa haionekani, lakini wakikaa kwa muda mrefu, tukizungumzia leo hii raundi ya 7, raundi ya 6, ikifika raundi ya 15, raundi ya 16, Mbao bado ipo katika maeneo yale yale, tayari atakuwa na confidence ya kutosha ya kuweza kuamini kwamba ile nafasi ni ya kwake na anaweza kupambana.
Yeah. Na kitu kingine, angalia hali matokeo ya bila kufungana, maana yake yeye inamfavor kwamba watu ambao wana threat kwake ambao wanaweza kumtoa pale leo wanakwenda wanatoka sare.
Yanamnufaisha. Yeah.
Na ndio tukasema kwamba timu yoyote, yani unapokuwa umekaa juu, umekaa juu. Swala la kuonyesha kwamba una mechi chache au mechi nyingi bado inakuwa halina msaada.
Yeah, hilo
Kama leo wametoka sare, Yanga leo ana mechi 5, Simba ana mechi 6, wakati Mbao ana mechi 7.
mechi 5 au mechi 7,
Kwa hiyo kama tena ikitokea Simba mechi inayokuja akafanya vibaya, watakuwa na uwiano wa mechi na bado ataendelea kuongoza.
lakini bado tuendelee kwa juu.
Kwa hiyo nafikiri kuendelea kukaa juu kwa Mbao kuna kitu wanajijenga nacho. Mara ya kwanza mnakuwa mna confidence, lakini kama ambavyo mazungumza awali, siku zikizidi kwenda inafika hatua kwenye round ya 15 16 itokea hata kwa upande wa Leicester walianza kama utani, waliongoza ligi, ikafika hatua kuna kumbe tumekaa muda mrefu na tunaweza kuwa bingwa.
Leicester City, yeah.
Kwa hiyo wakachange mentality kutoka kwenye yale kwa kwenye kile kiti na kwenda kuwania ubingwa. Kwa hiyo kama itaendelea hivi, maana yake Mbao atakwenda kuongeza concentration na anaweza kuja kubadilika na kila mtu asitegemee kile ambacho atakwenda kukifanya.
Lakini Singida, Stand United wasema wanakuja kugombea ubingwa mwaka huu.
Kwa stendi, of course, kwa stendi ya msimu uliopita ambayo ilikuwa inacheza mpira mzuri na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameondoka, so far bado mwalimu bado anaonekana kuwa anakijenga bado kile kikosi, kwa sababu bado kuna mapungufu katika safu ya ushambuliaji ambayo of course ndio wapo kina Bigirimana na kina Sixtus Sabilo, lakini hapana shaka kina Eric Mlilo, lakini bado kuna baadhi ya maeneo ambayo walikuwepo kina Ali Ali pale kwenye safu ya ulinzi bado hajapata proper replacement.
Blaze, Sabilo, Eric Mulilo wako pale.
Kwa hiyo nafikiri mwalimu bado anaendelea kujenga kikosi. Kwa hiyo kwa kusema kwamba anaweza kuendelea kupambana kama alivyokuwa katika msimu uliopita, bado sasa hivi ni mapema sana.
Na mechi za kesho, ligi kuu ya soka Tanzania bara zitaendelea kesho. JKT Tanzania wakikaribisha African Lyon, Stand United Chamalawana wakikaribisha Mbeya City, Singida United wakikaribisha Lipuli, Coastal Union wakikaribisha Mwadui FC, Ruvu Shooting wakikaribisha Mbao, Mtibwa Sugar wakiwakaribisha Biashara United kutoka Mara. Michezo sita ya ligi kuu ya soka Tanzania bara inapigwa kesho, na michezo hii kwa kiasi kikubwa inatarajiwa kubadilisha msimamo wa ligi, huku Mwadui ikiwa na mahitaji mengi zaidi.
Na ukiwaangalia Mwadui bado wapo kwenye pressure, na kama tulivyozungumza mpaka saizi hawana ushindi wowote. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya. Walikuwa kuna Alliance, lakini Alliance matokeo ya juzi yamemsogeza.
Alliance ameshinda.
Kwa hiyo atakuwa ana mechi ngumu. Lakini vitu vingine hata kumwangalia Mbao, kesho Mbao tena nafasi yake nyingine anakutana na Shooting ambao ukiangalia bado hawako stable. Hata kama mechi iliyopita walishinda, lakini ukiangalia uwiano wao, uchezaji wao hasa kwenye uwanja wao nyumbani wamekuwa wako vizuri. Kwa hiyo kama kesho Mbao kwa matokeo ya leo kama atapata matokeo atazidi kuongeza gap kutoka kwenye pointi 14 mpaka kwenye pointi 17. Kwa hiyo bado kuna ushindani, na hasa kwa ukiangalia hata jinsi msimamo jinsi ulivyokaa, tulizungumza hapa kwa msimamo ambao umekaa, yani ile tofauti ya mtu mmoja na mwingine sio kubwa. Kwa hiyo kila matokeo unayopata kwenye mechi inakwenda kuathiri msimamo. Yanga leo anaingia katika mechi ya leo, alikuwa yupo kwenye nafasi ya 4. Anapata pointi moja, anasogea mpaka nafasi ya pili. Kwa hiyo ukipata pointi moja, ukipata pointi tatu au ukipoteza, unahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwamba jinsi gani ligi ilivyokuwa ngumu, na kila timu na kila mechi inatakiwa uweze kushinda ili uweze kuweza kusogea kutoka kwenye nafasi nyingine.
Lakini mechi ya Singida na Lipuli na yenyewe pia ni moja kati ya mechi za kuangalia katika mechi za kesho, kwa sababu zinakutana timu ambazo almost zote zina strength fulani. Singida of course bado hawajafanikiwa kuwa kama msimu uliopita, lakini hapana shaka ni miongoni mwa kikosi ambacho kina wachezaji wenye uwezo, wachezaji mmoja mmoja. Mwalimu Morocco bado anatakiwa tu watengeneze chemistry. Nafikiri sasa hivi atakuwa anashughulikia safu ya ulinzi, kwa sababu siku zote kwanza unaanza kutengeneza safu ya ulinzi, unakuja kwenye sehemu ya kiungo, then ndo kwenye sehemu ya striking. Anakutana na Lipuli ambayo of course mwalimu Matola tangia mechi ya kwanza alishaonyesha kwamba kuna kitu, na hata wachezaji waliokuwa nao kwenye safu ya kiungo tulikuwa tunawazungumza kina Zawadi Mauya, akina Jimmy Shoji Mwaisondola ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa prominent player.
Yeah. Mawili sasa Novatus Lufunga, Novatus yuko pale, Holding,
Kina Novatus Rufunga, watu kama kina kwenye safu ya ulinzi pale kina Joseph Owino Gera ambao siku zote wamekuwa ndio Ibrahim Job ndio wamekuwa wanaongoza safu ya ulinzi ya Lipuli.
Owino, yeah, Ibrahim Jobu, wako pale.
Naam, Tumeweza kuhitimisha ya siku hii ya leo kwa matokeo ya 0-0 kwa watani wa jadi Simba na Yanga, lakini kesho tunaendelea na Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, kwani hamna sehemu nyingine yoyote unaweza kupata uondo huu wa Ligi Kuu ya Soka ya nyumbani zaidi ya hapa Azam TV. Sisi ni soka, burudani inaendelea. Shukrani sana kwa wote ambao wameweza kuwa pamoja na Azam TV au nasi hapa kuanzia asubuhi mpaka usiku, mikoa yote Tanzania Bara na Tanzania visiwani, lakini pia na wale ambao walikuwepo katika studio hapa na wale walikuwepo uwanjani.
China.
Ni vigumu kutaja moja moja, lakini niseme kwamba shukrani sana.
China na China. Kuna China, Rwanda, umesahau China, Rwanda.
China nilikuwa nasalimia nao watu huko China.
Nani? China.
Watu wako China, watu wako Rwanda, Burundi, South Africa.
China walikuwa yeah, kupitia app.
Mbona mjashukuru na suti nazo?
Of course lazima tuwashukuru watu, tunajua Infinity lazima tuwashukuru.
Infinite.
Kwa sababu tume nani hivi ni kwa sababu ya Infinity.
Na bado
Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wako China tulikuwa tunawasiliana nao, walikuwa
Naam.
mafuriko yamekauka, yamebalance.
wanafuatilia kupitia app ya Azam.
Lakini kwa upande mwingine alikuwa anataka kuzama kaja.
Juu kwa juu.
Yeah.
Sawa basi. Leo hii basi kwa wale wawili waliobahatika kuwepo hapa, huwezi kuamini kwamba kamera zote hizi zilikuendeshwa na mwanadada Kazija, lakini kushukuru pia producer Filipo Cyprian, Julien kwa graphic nzuri pamoja na Mboka Ali Mkongwe kwa kuweza kutuleta jinsi tulivyo hapa studio. Nimesema vigumu, lakini kwa wale waliokuwa karibu waliweza kuona. Saddam hujasaulika na Zakaria Zakazi ambao mlikuwepo hapa. Shukrani sana, tuwatakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Mshike mshike, kuna matukio mengi ya kimichezo, lakini sisi ndo kama hivi taratibu.